Habari kubwa muda huu hapa tunaambiwa kwamba Urusi imesema kwamba vita vya Ukraine vitaendelea tu. Urusi imesema kwamba vita vyake nchini Ukraine vitaendelea hadi malengo yake yaliyowekwa na Urusi yaweze kufikiwa, iwe kwa njia ya kijeshi ama mashauriano. Putin anataka Ukraine kuacha utashi wake wa kujiunga na muungano wa ulinzi wa NATO na kuondoa wanajeshi wake kutoka katika mikoa minne ambayo Urusi inadai ni yake. Ukraine imeyakataa masharti hayo ikisema ni sawa na kujisalimisha. Msemaji wa Urusi amesema kuwa operesheni maalum ya kijeshi itamalizika pale malengo yote yaliyowekwa na Rais Putin yakifikiwa. Msemaji huyo amesema kwamba hakuna mazungumzo ambayo yamefanyika kwa sasa kati ya Moscow pamoja na Kiev kwa sababu Ukraine imekataa aina yoyote ya maridhiano. Rais wa Ukraine Zelensky amesema kwamba kuna haja ya kufanyika juhudi za kidiplomasia ili kumaliza vita hivyo na kuzungumzia swala la kupelekwa kwa wanajeshi wa nje nchini Ukraine hadi nchi yake itakapojiunga na NATO. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba Lloyd Austin amesema kwamba ushirikiano kati ya Marekani, Japani pamoja na Korea Kusini ni imara zaidi. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesema kwamba na amethibitisha kuwa kabisa kwamba kile ambacho amekiita ni uungwaji mkono usiotetereka wa ulinzi kwa Japani pamoja na Korea Kusini katika kukabiliana na changamoto ambazo zinasababishwa na China katika eneo la East China. Waziri wa ulinzi huyo Austin pia amekutana na waziri mkuu wa Japani Shigeru Ishiba na kujadiliana kuhusu masuala ya kieneo. Waziri huyo alikuwa Japani siku ya Jumapili usiku baada ya kuahirisha safari ambayo ilipangwa ya Korea Kusini kufuatia jaribio ambalo lilishindwa wiki iliyopita la rais wa nchi hiyo kuweka amri za kijeshi. Waziri wa ulinzi wa Marekani amesema sasa tuko wazi kuhusu changamoto za amani pamoja na utulivu katika eneo hili na kote ulimwenguni. Hii ni pamoja na tabia za kulazimisha watu wa Jamhuri ya China katika East Sea pamoja na South China Sea na kwingineko katika eneo hilo ambalo ameongeza. Na tunaambiwa kwamba hapo hapo Korea ya Kusini kwamba polisi wa Korea Kusini wamevamia ofisi ya rais kuhusiana na jaribio la sheria ya kijeshi. Polisi nchini Korea Kusini wamevamia ofisi ya rais katika jiji la Seoul kufuatia jaribio la Rais Seo Lo la kuweka sheria ya kijeshi wiki iliyopita. Wanasema uvamizi huo ni hatua ya hivi karibuni katika kile ambacho kimekuwa wiki ngumu katika siasa za Korea Kusini. Rais huyo Yoon ambaye amesalia madarakani licha ya kura za kumwondoa madarakani pamoja na mito kadhaa ya kumtaka jiuzulu, anakabiliwa na uchunguzi kadhaa kutoka katika vitengo mbalimbali vya serikali kwa mashtaka ya uasi pamoja na uhaini. Wakati huo huo, waziri wa zamani wa ulinzi nchini humo ambaye alichukua jukumu la tamko la sheria ya kijeshi alijaribu kujiua wakati akiwa kizuizini siku ya jana, afisa mmoja amesema. Kim kwa sasa anawekwa katika chumba cha ulinzi na hana matatizo ya kiafya, wizara hiyo imeliambia bunge. Alikamatwa siku ya Jumapili. Maafisa wengi wa karibu wa rais huyo pia wamejiuzuru kufuatia tangazo la sheria ya kijeshi la muda mfupi. Turudi katika bara letu la Afrika, tunaambiwa kwamba wafuasi wa rais mteule wa Ghana wamekamatwa katika machafuko ya baada ya uchaguzi. Polisi nchini Ghana wamewakamata zaidi ya watu 100, wengi wao wafuasi wa upinzani wa rais mteule John Mahama kutokana na vitendo vya uvunjaji wa sheria. Wafuasi wa rais ambaye amechaguliwa hivi karibuni wanaotaka ajira wamedaiwa kushambulia baadhi ya taasisi za serikali, kupola mali na kufanya ghasia ambazo zimesababisha baadhi ya polisi pamoja na wanajeshi kujeruhiwa. Waliteketeza ofisi mbili za tume ya uchaguzi kutokana na kuchelewa kutangaza matokeo ya uchaguzi wa Jumamosi na kutokukubaliana na baadhi ya matokeo ya uchaguzi wa ubunge. Wanasema Mahama amelaani uharibifu huo ambao umetokea na kumtaka Rais Nana Akufo-Addo. Mahama amelaani uharibifu huo ambao umetokea na kumtaka Rais Nana Akufo-Addo na vyombo vya kiusalama kuchukua hatua madhubuti kushughulikia ghasia hizo. Makamu wa rais, mgombea wa urais ambaye ameshindwa na chama tawala cha NPP, ametoa wito kwa rais mteule kuwadhibiti wafuasi wake.
Nchini Ghana ni jambo la kawaida kwa wafuasi wa chama kilichoshinda kuchukua mamlaka ya taasisi za serikali, wakitaka maafisa wa serikali iliyoko madarakani kuachia nyadhifa zao kabla ya rais mteule kuapishwa. Na tunaambiwa kuwa takribani watu 127 wameuawa kufuatia mapigano nchini Sudani. Watu wasiopungua 127, wengi wao wakiwa raia, wameuawa nchini Sudani kufuatia mapigano ya hapo siku ya jana kati ya jeshi pamoja na wanamgambo wa RSF. Karibia watu 60 wameuawa katika mji wa Omdurman, huku wengine zaidi ya 100 wakiuawa katika soko la kaskazini katika mji wa Bakres huko Darfur. Gavana wa Khartoum anafahamika kwa jina la Ahmed Othman Hamza amesema kombora ambalo lilirushwa na RSF lilipiga basi la abiria na kuwaua watu wote 22 waliokuwemo ndani ya basi hilo. Pande hizo mbili ambazo zimekuwa zikipambana tangu Aprili mwaka wa jana zimeshutumiana kushambuliana vikali kwa makombora na kuyalenga maeneo ya raia ambayo yanakaliwa na watu wengi. Pale Kongo tunaambiwa shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International linataka Luteni Jenerali Constantine Ndima wa Kongo achunguzwe kwa tuhuma za uhalifu dhidi ya binadamu. Shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International limetoa mwito wa kuchunguzwa gavana wa zamani wa mkoa wa Kivu Kaskazini Luteni Jenerali Constantine Ndima pamoja na maafisa wawili waandamizi jeshini kuhusu kile huenda kilikuwa ni uhalifu dhidi ya binadamu. Tuhuma hizo zinahusiana na hatua ya matumizi ya nguvu ambayo yalichukuliwa kuzima maandamano ya kupinga ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo mwaka jana. Shirika hilo la haki za kibinadamu limesema katika ripoti yake kwamba kiasi cha watu 56 waliuawa na 80 walijeruhiwa na vikosi vya usalama vya Kongo wakati wa maandamano ambayo yalipangwa na kundi ambalo linajiita ni Wazalendo ambayo yalifanyika katika mji wa Goma Agosti mwaka wa jana. Ripoti ya Amnesty International imesema Kanali Mike Kalamba Kikombe alikuwa ni kiongozi wa jeshi la ulinzi la Kongo katika mji wa Goma, alituhumiwa kuamrisha wanajeshi wafyatue risasi na kuwapiga waandamanaji ambao walikuwa hawana silaha yoyote. Tuhuma hizo zinahusiana na hatua ya matumizi ya nguvu ambayo yalichukuliwa kuzima maandamano ya kupinga ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo mwaka jana. Shirika hilo la haki za kibinadamu limesema katika ripoti yake kwamba kiasi cha watu 56 waliuawa na 80 walijeruhiwa na vikosi vya usalama vya Kongo wakati wa maandamano ambayo yalipangwa na kundi ambalo linajiita ni Wazalendo ambayo yalifanyika katika mji wa Goma Agosti mwaka wa jana. Ripoti ya Amnesty International imesema Kanali Mike Kalamba Kikombe alikuwa ni kiongozi wa jeshi la ulinzi la Kongo katika mji wa Goma, alituhumiwa kuamrisha wanajeshi wafyatue risasi na kuwapiga waandamanaji ambao walikuwa hawana silaha yoyote.